Swala tano. Unaposwali swala tano, moja katika kazi ya swala ni kwamba inakufutia dhambi ya kipindi mpaka kipindi kingine. Umeswali ya swala ya alfajiri, kati ya alfajiri mpaka dhuhuri, kama kuna dhambi zimetendeka, Allah anazifuta kwa swala ya dhuhuri. Swala ya asri inafuta dhambi iliyopatikana kati ya asri na dhuhuri. Swala ya magharibi inafutika kati ya asri na magharibi, hivyo hivyo. Kwa hivyo moja katika kazi ya swala ni kukusafisha, kwa sababu kwa Allah hatokubalika mtu isipokuwa awe msafi wa moyo. Allah tabarak wa taala asema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo siku hayatasaidia mali wala watoto ila atakayekuja kwa Allah na moyo ulio msafi. Moyo kwanza, usafi wake ni kusafishika na dhambi, na ndiyo tukaonyeshwa kwamba swala ni ibada muhimu sana kwa mwanadamu. Wewe ukikosa kuswali, basi wewe ni mchafu hata uwe nani, kwa sababu kullu ibni adam khata, mwanadamu yoyote ni mkoseaji. Huwezi kuishi usifanye vijikosa fulani. Kuna makosa mengine hata hutambui kuwa ni makosa, lakini makosa haya madogo yatakuja kufutwa na nini? Na swala.